Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Ikiwa leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria. Mkristo Mkatoliki lazima utambue hii ni mojawapo ya zile sikukuu za amri ambapo Mkristo Mkatoliki hupaswi kabisa kukosa misa. Kwa hiyo jitahidi leo popote utakapokuwepo uhudhurie misa. Na leo basi katika tafakari yetu katika sherehe hii ya kupalizwa mbinguni Bikira mama yetu Bikira Maria, hii ni siku ya ushindi kwake, mama yake mkombozi ametukuzwa. Mama huyu alivumilia mengi pamoja na Yesu tangu alipokubali kumchukua mimba, licha kwamba alikuwa na mchumba tayari. Hapa alihatarisha maisha yake, lakini hakuona shaka, alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Tangu kukimbilia kwa Yesu kupelekwa Misri, tangu yeye na Yosefu kumkimbiza mtoto Yesu kumpeleka Misri, kumtunza na kumtafuta alipopotea hekaluni. Nakumbuka aliporudi wakamkuta yupo hekaluni alipopotea, walipokuwa na mahangaiko makubwa. Halafu Yosefu pia alikufa mapema na akamwacha Bikira Maria ikiwa mjane, na hivyo Bikira Maria alihangaika endelea na ugumu wa kutunza familia yake. Sasa aliachwa bado, Yosefu alikufa mapema. Halafu akaungana na Yesu kwenye utume wake. Bikira Maria aliungana na Yesu kwenye utume wake tangu alipokuwa anauanza hadi anakufa msalabani. Akashiriki vyema kwenye kulianzisha kanisa la mwanzo na kuwa mshauri mkuu wa hii jumuiya ya mwanzo ya Kikristo. Nakumbuka Matendo ya Mitume sura ya 2 tunaona Bikira Maria akiwa anasali pamoja na mitume wapo mitume. Wakati Roho Mtakatifu anashukia kanisa, Bikira Maria alikuwa pamoja nao akiwa anasali. Hii ndiyo shughuli aliyoifanya mama yetu Bikira Maria. Japokuwa kwenye Biblia hakuna maelezo ya moja kwa moja juu ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria, kweli ni kwamba lile kanisa la mwanzo lilishuhudia hili tukio na kutuandikia maelezo muhimu kuhusu mwili wake kutokuoza kaburini. Wao walishuhudia kabisa, na hivyo basi walianzisha ibada mbalimbali za Bikira Maria wakimuona Mama Maria kama mwombezi wa kanisa lao la mwanzo. Ukweli ni kwamba lile kanisa la mwanzo lilipata msaada mkubwa sana wa kumwomba mama huyu, na ibada kwa mama huyu haikuishia kwenye kanisa la mwanzo, bali iliendelea hadi kukaja kuwa na ibada nyingine za Rozari, na hata siku hizi bado zinaendelea. Na ingekuwa kwa kweli ni kitu cha kuzusha, nadhani wala zisingedumu. Lakini kwa kweli kitu cha Mungu kinadumu na kimeendelea, na mama huyu anastahili sifa, anastahili tumuombe, atuombee kwa Mungu ili tuweze kupata baraka. Ndugu zangu, tujaribu kutafakari kuhusu Bikira Maria, jinsi ibada juu yake ilivyoanza na hadi hapa tulipo. Kama nilivyosema, kweli bila ya kuwa na upendeleo wowote, kweli hatuwezi kusema ati ibada kwa Bikira Maria ni za kutunga, si za kutunga hata kidogo. Kweli kama haya yote ingekuwa ni hadithi tu, ingekuta amekwisha toweka. Lakini cha ajabu ni kwamba kila kukicha ibada hii ndipo inapozidi kupata nguvu zaidi na watu wengi kuendelea kutengeneza ibada mbalimbali kwa ajili ya kumheshimu mama yetu Mama Maria. Kweli kwa imani na msisitizo, mama huyu kweli anastahili kuheshimiwa na kupewa nafasi katika kanisa. Kingine ni kwamba kupalizwa mbinguni Bikira Maria ni nafasi au upendeleo aliyopewa yeye kama yeye. Kama kweli aliweza kupendelewa na Mungu kuwa mama wa Mungu, basi anaweza pia kupendelewa na kupalizwa mbinguni, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yesu ana uwezo wa kumpaliza na kweli alimpaliza. Kupalizwa kwake kulikuwa ni kwa faida yetu. Hii ni kwa sababu huko mbinguni anakuwa ni mwombezi wetu, na sio kwamba ati huko anakwenda pengine kutesa watu au kupiga watu. Hapana, amepewa nafasi ambayo basi atakuwa mwombezi wa kanisa na taifa la Mungu. Huyo ni mama yetu Bikira Maria. Padri mmoja amewahi kuniambia kwamba angalia tu hata mapadri wote wanaofanya utume wanaompenda Bikira Maria, yani hawawezi kufeli, hawezi kufeli. Na watakatifu wengi wamefanikiwa kiroho kwa sababu ya kumpenda huyu mama yetu Bikira Maria na kuomba maombezi yake. Wapo baadhi wanaopinga kupalizwa mbinguni Bikira Maria, wanasema haiwezekani. Sasa haiwezekani.
Kama haiwezekani kupalizwa mbinguni, inawezekanaje Yesu kuzaliwa na mama kubaki bikira? Sasa inashindikanaje? Mungu ana uwezo, Mungu hafungwi na mawazo yetu. Lakini nawaambia ni kwamba Mungu ana uwezo wa kumpaliza na ndivyo alivyoweza kufanya. Hivyo basi leo tuongeze ibada kwa mama yetu Bikira Maria. Leo kupalizwa ikawe yeye amepalizwa ili akawe mwombezi wetu. Kwa hiyo tumuombe mama yetu huyu na hata tuache. Kweli mama hajawahi kumtupa mtu yoyote. Yeye ndiye faraja yetu, yeye ndiye nguvu yetu. Hata katika utume wetu tukiwa tunaombewa na mama tutafanikiwa na tutafaulu. Bikira Maria ametokea duniani kwa nyakati mbalimbali na lengo ni kulielekeza kanisa liweze kufika linalopaswa kufika. Wakati mwingine ametokea akiwa anatoka machozi kuhuzunika kwa sababu anajua adhabu inayokuja. Tunakumbuka alipotokea watoto wa Fatima, tunafahamu. Leo katika masomo yetu, somo la kwanza kutoka kitabu cha Ufunuo ambapo inaanzia sura ya 11 inaingia sura ya 12, tunasikia ile ishara. Kuna ule wimbo tunapenda kuimba sana, ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ni hapa ili somo, wimbo huu umetoka kwenye hili somo ambapo tunasikia sasa, naanza kwamba hekalu limefunguka, alafu ishara imetokea, mwanamke aliyevikwa, amevikwa jua na nyota 12 juu ya kichwa chake. Amevikwa, maana vazi lake ni jua. Waza vizuri, mtu kuvaa vazi la jua, unaweza kuvaa jua, sio rahisi. Sasa jua kibiblia, vazi hili ni utakatifu, ni ishara ya utakatifu, ambapo mwanamke huyu tunasikia kwamba mwanamke ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Sasa kukaribia kujifungua ni mama ambaye kwa kweli tumbo lake ni kubwa. Kwa hiyo vazi hili anapaswa alivae, utakatifu. Kwa hiyo kwa Mkristo yeyote Mkatoliki au Mkristo yeyote ambaye atavua hili vazi la utakatifu, ambaye ataanza kutafuta vitu vingine ambavyo sio utakatifu, kwa kweli ataaibika. Kama mwanamke mjamzito ambaye hajavaa nguo na anakaribia kujifungua, kwa kweli tumbo lake halivutii, inakuwa kama kihoja fulani. Kwa ndivyo itakavyokuwa kama Wakristo wa Katoliki, tukiacha kushughulikia utakatifu, tutakapovua hili vazi tutaaibika, tutafanya vitu vya ajabu, tutakufa vibaya na kila mtu atakuwa anashika mdomo. Kwa hiyo pambana, jua ni ishara ya utakatifu ambayo kila mwanakanisa anapaswa avae hili vazi. Na hili vazi ni utakatifu, ni la kuhangaikia. Mama huyu amevalishwa nyota. Nyota ni ishara ya utukufu wa Mungu, nyota 12. Lakini nyota 12 hii katika Biblia tafsiri yake ni kwamba inawakilisha makabila 12 ya wana wa Israeli na inawakilisha wale mitume 12 wa mwana kondoo, wale mitume 12 wa Yesu. Ambapo sasa hili ni kanisa limevalishwa mafundisho. Tunaweza kusema makabila 12 ya wana wa Israeli, tunaweza kusema Agano la Kale, lakini tukisema wale mitume 12 tunaweza kusema Agano Jipya, wale Agano Jipya. Kwa hiyo huyu ni mama ambaye amevalishwa taji na mafundisho yake linatokana na wale mitume 12 na makabila 12. Tunaweza kusema Agano Jipya na Agano la Kale. Lakini mama huyu tunaambia kwamba mwezi uko chini ya miguu yake. Mwezi ni ishara ya majira na nyakati. Mama huyu nyakati, kila kitu ni vyake, hafungwi na wakati na nyakati, vyote viko chini yake. Mama huyu kwa tafsiri ya haraka haraka kweli, kwa sababu imetumika hata leo siku ya Bikira Maria, tunasema kwamba ni Bikira Maria kwa asilimia fulani, lakini ukweli ni kwamba huyu mama ni mama kanisa, ni mama kanisa. Mama huyu Bikira Maria alipomzaa Yesu, Yesu tunaambiwa baada huyu mama ambaye ni mjamzito alipozaa mtoto alipelekwa mbinguni moja kwa moja. Lakini ukweli ni kwamba Bikira Maria alipojifungua mtoto hakupelekwa mbinguni moja kwa moja. Kwa hiyo hii ina disqualify au inaacha kuonyesha moja kwa moja kwamba huyu mama anaye tafsiriwa hapo kwamba ni Bikira Maria kwa 100%. Sio, kwa sababu Bikira Maria alipojifungua mtoto alibaki duniani akaendelea kufundisha mpaka alipokufa msalabani. Lakini tunaambia huyu anapojifungua mtoto anachukuliwa mbinguni moja kwa moja. Kwa hiyo kwa uhalisia, tafsiri iliyo sahihi, huyu mama katika maandiko matakatifu, huyu mama ni mama kanisa ambaye yeye anawazaa watoto wake kwa njia ya ubatizo. Lakini yule mtoto kuzaliwa ni matendo mema yanayotendwa na Wakristo. Kwa hiyo mtu yeyote anayetenda matendo mema yanachukuliwa moja kwa moja mbinguni. Yaani tendo lolote unalofanya hapa duniani inakuwa kama mwanamke aliyejifungua, ambapo mtoto anachukuliwa moja kwa moja, kwa sababu huyu mwanamke ni mjamzito. Lakini tunasikia kuna ishara nyingine, kuna joka jekundu lenye vichwa 7 na vilemba 10. Vichwa 7 ni ishara ya ukamilifu, maana ile joka ni kamilifu katika kategori ya majoka. Alafu lina vilemba 10. Maana vilemba hivi ni ishara ya utukufu, ni kama ni lifalme katika kategoria ya majoka ambalo linamsubiria sasa mtoto azaliwe ili liweze kumla yule mtoto. Sasa hii inamaanisha kwamba wana wa kanisa wanapotenda matendo mema, shetani yuko pembeni anayasubiria matendo mema ili ayachafue, ili yani ayatanish, yani aonyeshe kwamba sio kitu. Ndivyo ilivyo. Kuna watu wako hivyo, watu wanaotenda matendo mema wapo ambao wanasubiria ili wafukie, waoneshe kwamba sio nini, lakini Mungu hatakubali. Tendo jema lolote linalotendwa moja kwa moja linaenda kukuandalia makao mbinguni. Kwa hiyo hili joka ni ishara hii ya pili ya hili joka jekundu. Jekundu ni hatari, ni hatari. Unajua ile mfano zile nguzo za TANESCO wameandika kabisa hatari. Na hili joka jekundu ni ishara ya hatari. Kwamba hili afu tunaambiwa linatumia mkia. Kutumia mkia ni ishara kwamba haliji kwa kichwa, kwa sababu likija kwa kichwa litajulikana. Yaani mambo ya mkia ni mambo ya kijificho ficho. Linakuja kwa kujificha ficha. Linaharibu theluthi tu, haliharibu asilimia kubwa, linaharibu nyota zile. Kama nilivyosema nyota ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo linaharibu. Sasa katika kuharibu linaharibu tu sehemu, sio sehemu yote. Maana hili joka lina nguvu, lakini halina nguvu ya kufuta utukufu wa Mungu wote, halina. Lakini lenyewe lina nguvu vile vile, ni katika kategoria ya majoka. Sasa hili hapa linatumia mkia. Mkia ni kwamba ni wale watu ambao wanaogopa kuja direct. Kuna watu wanapenda kutumia yani kama unafiki fulani, wanajifanya kama wema hivi. Wapo hivyo, wanakuja wanatumia mambo ya mkia. Sasa yani anakuja na akija direct anajua utamjua. Kwa hiyo anaamua kuja kwa kujificha ficha na nini, lakini akiwa na lengo la kukuharibia. Kwa hiyo hili joka linaharibu utukufu wa Mungu. Na sisi katika somo hili lazima tuige sifa nzuri ya huyu mama kanisa, ambaye yeye sasa kazi yake kubwa ni kuhakikisha amevaa lile vazi, kutoa ishara ya utakatifu. Lakini tuepuke tabia za hili joka, kwanza kuharibu majina ya watu, kusubiria tu mtu amefanya vizuri unafuta, na tabia za mkia. Tabia za mkia ni kufuta kazi njema za watu. Huko makazini huko kuna mikia mingi sana. Kazi yao ni kufuta tu, na ni kuharibu tu, yani ni majoka. Unaona? Na tunasikia kwamba huyu mwanamke ni mjamzito na linamsubiria liweze kula ule mtoto. Lakini Mungu hakubali. Huyu mwanamke anachukuliwa, anapelekwa nyikani, sehemu ambayo imeandaliwa na Mungu. Sasa huyu ni mama kanisa. Mama kanisa, shetani amejaribu kumwaga maji. Na tunaambia akiwa huko jangwani, shetani anatapika maji. Ukiendelea kusoma kuanzia sura ya 12 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea, jinsi malaika Mikaeli anapolifukuza ile lijoka, utaona kwamba ile joka baada ya kuona kwamba yule mwanamke amechukuliwa litamwaga maji. Kumwaga maji maana nataka yule mama kanisa, yule mama aliyeandaliwa pale jangwani, haya maji yaweze kumzomba, yampeleke maana yake yamwangamize. Lakini ukweli kwamba lile jangwa lina ukame. Kwa hiyo yale maji yanayotolewa na shetani yananyonywa na lile jangwa. Ndivyo ilivyo sasa. Tafsiri yake nzuri, siku hizi kuna mambo mengi sana ya kishetani. Yaani ni kama kumwaga maji. Yapo ziko NGO nyingi zinazopropagate mambo ya kutoa mimba, si kufanya nini, kufanya nini, na mwaga maji. Lakini kanisa limesimama. Kanisa nalo liko jangwani, duniani huko ni jangwani, ambalo linakataa kabisa mambo mabaya mabaya. Sasa watu wengi, hizi NGOs mbalimbali, watu gani, nchi mbalimbali zinajaribu kumwaga maji ili huyu mama kanisa aweze kuacha, aache hii hali yake ya kusimamia ukweli. Lakini ukweli ni kwamba tumesikia lile jangwa ni kavu, linanyonya. Ndivyo ilivyo. Kuna watu wengi sana wanasema sijui kutumia vijiti, sijui kutumia vidhibiti mimba, vyote hivi. Hata nature imekataa. Wapo ambao wametumia hivi vitu hivi, imefikia mahali wameshindwa kuzaa, wameishia kupata kansa. Hii ni ishara kwamba unaona kabisa nature inashirikiana na kanisa kukuonyesha kwamba hiki kitu sio sahihi. Kama ule udongo ulivyokuwa mkavu ukanyonya yale maji ya lile joka. Kwa hiyo tusikubali kujiunga kwenye mawakala ya kulipiga kanisa, kulipinga kanisa. Kanisa lina sauti ya kinabii na siku zote kanisa lisikilizwe.
Katika somo la Injili tunasikia Bikira Maria anaenda kumtembelea Elizabeth. Mama huyu ni mama mwema. Baada ya kupata habari kwamba ndugu yake ni mjamzito, basi yeye anaamua kuondoka na kwenda kumsabahi. Sisi jamani, tuwe na ukarimu kama Mama Maria. Tunaposherehekea sikukuu hii ya leo, basi tumuombe Mama Maria atuombe tuweze kupingana na majoka yaliyoko duniani, watu ambao wanachafua majina yetu, watu ambao hawatupendi, watu ambao wanaharibu utukufu wa Mungu. Tuweze kushindana, yeye akiwa mwombezi wetu. Yeye alikanyaga lile joka akaliangamiza. Kwa nguvu zake tutaweza kushinda maovu ya dunia. Tumuombe Mama Maria atusaidie. Nakutakia sherehe njema ya mama yetu Bikira Maria mpalizwa mbinguni. Nakukumbusha tena, leo ni sikukuu ya lazima. Usikubali kuacha kwenda kusali. Hakikisha leo umepata misa mahali popote pale, jitahidi sana. Lakini kabla sijamalizia, nakumbuka mfano fulani hivi, si mfano, ni story moja nilisoma kwenye kitabu fulani hivi cha watakatifu, ambapo kwenye sherehe ya Bikira Maria ilionyesha nguvu fulani hii Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Tena ilikuwa tarehe 14 vijilia kabla ya tarehe 15 Agosti, ambapo katika mji wa Roma kulikuwa kuna sanamu kubwa ya Bikira Maria, ambapo watu wengi walikuwa ile tarehe 14 jioni walikuwa wanaenda pale kuweka mishumaa yao, wanawasha mishumaa. Sasa binti mmoja alikuwa na mama yake wa ubatizo ambaye alikuwa amekufa miaka 5 iliyopita. Sasa akiwa siku hiyo anaenda kuchoma kuwasha mishumaa pale, akashangaa, akajaribu, akaona kama kuna mtu anafanana na mama yake ubatizo, lakini anaona mbona huyu mama ubatizo mbona alishakufa siku nyingi sana. Akaangalia akasema, mbona mama, mbona ni yeye? Lakini basi akasubiria, akasema ngoja nitasubiri mpaka misa iishe, nitamwangalia. Ngoja niangalie anaenda kukaa wapi. Akamwangalia akaona ameenda kukaa sehemu fulani. Akasubiri misa mpaka ikaisha, ni anaangalia tu asije akamtoroka akatoka machoni. Akasema nikitoka lazima nipige goti niende nikamwangalie ni nani, ni yeye au ni nani? Lazima nimuulize mbona amefanana hivyo? Basi misa ikaisha, watu wakaanza kutoka, yeye akawa anaangalia. Alipomuona tu amepiga goti, naye akapiga goti akamfuata. Baada ya kumfuata akamwambia, samahani mama, samahani lakini nakufananisha na mtu ambaye alishakufa, unisamehe. Nilikuwa na mama yangu wa ubatizo ambaye ameshakufa siku nyingi sana. Mimi ninasali kila wakati, namuombea misa, namuombea misa kila wakati, namuomba Mungu ampokee mbinguni, lakini nimekuona wewe, yani unafanana na yeye kabisa. Mpaka nikajiuliza ni yeye au nini au ninaona nini? Basi yule mama alipoulizwa hivyo akamwambia ni mimi. Yule binti akatulia akasema, Akasema ni mimi. Unajua leo ni tarehe 14 Agasti, vijilia ya sikukuu ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Akamwambia kwamba Bikira Maria tarehe kama hii, siku kama hii, vijilia, huwa hushuka toharani, huchukua roho teswa zinazoteseka toharani na kuzipeleka mbinguni. Kwa hiyo siku ya vijilia yake. Kwa hiyo sema leo, akamwambia yule kijana, leo Mama Maria atashuka toharani na mimi nitakuwa mmojawapo wa watu ambao nitapelekwa mbinguni. Lakini nimeomba Mungu aniruhusu nije nitokee duniani, nije nikushukuru wewe binti yangu ambaye umekuwa ukiniombea misa kila wakati. Sasa na baada ya pale yule mama akatoweka, hakuonekana tena. Sasa hii si kama ni story ya kutunga au labda ni vitu vya kutunga, ni true story. Ipo kwenye kitabu kabisa na imeandikwa. Ndugu zangu, kwanza kitendo cha Bikira huyu aliyemtokea akasema kwamba Mama Maria kushuka toharani na kuchukua roho teswa, tayari imeshatuonyesha kwamba kuna toharani. Wale wenye maswali sijui nini, uhitaji tena atakuuliza maswali. Lakini pia inatukumbusha umuhimu wa kuwakumbuka marehemu wetu. Lakini kwa siku hii ya Bikira Maria mpalizwa mbinguni, usisahau pia kuwaombea marehemu, kama tulivyosikia kwamba Bikira Maria hushuka toharani na kuchukua roho teswa mbinguni. Basi na wewe jitahidi waombee ndugu zako wawili watatu, waombee. Wewe pia mtu wa kuomba misa, omba misa. Kwa sababu hata wewe ukifa unapenda pia uombewe. Hakuna mtu ambaye hapendi ya kuombewa. Hata mimi nikifa naomba mniombe. Kila mtu anapenda kuombewa. Kwa hiyo na basi nina kuomba na wewe wakumbuke marehemu. Sali, uombee roho teswa toharani.
Ili mama yetu Maria kwa maombezi yake waweze kwenda mbinguni. Basi Mungu akulinde na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.